Kwanza alivyofariki mama yake nilimtia moyo kama mume. Nilivyomtia moyo lakini nilimuona kama vile hana nanilio yoyote. Okay, nikaona tu ni kitu cha kawaida. Akaja akafariki babake. Tukakaa kidogo tena, akaja akafariki dada yake, akafuatia kaka yake. Kwa hiyo kitu kilinishangaza. Nikaona mbona katika familia moja wamefariki watu wote hao.
Naam, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV pamoja na Wapende TV. Leo tupo na mwanadada ambaye ameweza kutupigia simu ili kutueleza mkasa ambao umemkuta katika maisha yake, na dhumuni kubwa ni kueleza na kuomba ushauri kwa watazamaji ambao mnamsikiliza mpaka hivi sasa. Basi mtazamaji ambaye umeungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakaokuwa tunaendelea na kipindi hiki, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV pamoja na Wapende TV. Habari yako dada?
Salama.
Naam, tumesikia kama ulivyotueleza nyuma ya kamera kwamba una mkasa wako ambao unapenda kutueleza. Sasa ulivyozungumzia kwamba unasema kuna mwanaume ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano ambaye ndo alikuwa freemason. Sasa kwanza tungependa kufahamu labda jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Dada Mariam, labda tungependa sasa uweze kuwajulisha watazamaji ni nini haswa ambacho unazungumzia au stori fupi ya maisha yako katika kipindi hicho ambacho ulikuwa kwenye mahusiano na huyo mwanaume ambaye unasema kwamba alikuwa freemason.
Kwanza nashukuru, kabla ya hapo, kabla ya kuwa na mwanaume freemason, nilikuwa na maisha ya shida sana nyuma. Nilikuwa naishi shida shida mno. Akatokea huyo mwanaume, maana nilikuwa nafanya katika ofisi yake. Baada ya hapo, alinipa pesa nyingi sana. Nikajiuliza. Maana kila siku akiwa anakuja hapo, ananiachia mara 50,000, mara laki. Lakini nikawa nachukulia kitu cha kawaida tu kwa
Yeye alikuwa kama bosi wako au ni vipi?
ya alikuwa kama bosi wangu, maana nilikuwa nafanya katika kampuni yake. Ila hiyo kampuni sitoweza kuitaja. Kwa hiyo akawa akija ananiachia mara laki, siku nyingine 50,000, lakini nikawa sishangai kutokana na shida nilizokuwa nazo, maana nilitoka kijijini kuja mjini kutafuta maisha. Basi baada ya hapo siku ninavyozidi kwenda akaniomba nihamie nyumbani kwake. Sikuona kitu cha ajabu, nikaamua kuishi naye.
Wakati anakuomba muhamie nyumbani kwake, kwamba nilikuwa mtu na bosi wake au tayari mlikuwa kwenye mahusiano?
Yaani siku zilivyozidi kwenda ikabidi tuanzishe mahusiano. Ndo akaniomba nihamie kwake. Nikahamia kwake kwa sababu alikuwa nishaanzisha naye mahusiano naye. Sasa nikawa naendelea kuishi naye hivi, tukaendelea kuishi hivyo hivyo. Sasa kuna vituko nikawa naviona, mara usiku akiwa hayupo, naona mapaka, naona vitu vya ajabu ajabu. Sebuleni ameweka mafuvufuvu ambayo hayaeleweki.
Maisha yake au uhalisia wa maisha yake ulikuwaje? Kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri sana, alikuwa mtu ambaye ana maisha ya kawaida au alikuwaje?
Yule bwana alikuwa ni tajiri sana, yaani alikuwa ni mtu mmoja mkubwa mno. Yaani alikuwa na mali nyingi sana mwenyewe pia hata nilishangaa, lakini kutokana na shida ikanibidi tu niwe hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona vituko alivyokuwa ameweka sebuleni, mara mafuvu mara nini, nikachukua tu vitu vya kawaida. Ila siku zinavyozidi kwenda, nikawa namuona anavaa mapete mapete ya ajabu, suti. Nikitoka nje anapenda kukaa na watu wanaopendelea kuvaa suti nyeusi wakiwa kwenye vikao. Sasa lakini nikiingia ndani najiuliza, lakini nikawa sijapata jibu. Ila siku ikafika nikamuuliza, nikamwambia mbona unapenda kuvaa vitu kama hivyo? Akaniambia mambo mengine achana nayo. Basi sawa, nikaa namwangalia tu jinsi alivyokuwa anafanya, lakini nilikuwa sijui chochote kile. Baada hapo akawa akilala, ananiambia nisimuamshe. Sasa namuuliza kwa sababu gani, ananiambia tu nikilala nisimuamshe. Basi sawa, siku akalala nikawa sijamuamsha mpaka atakapoamka mwenyewe. Siku nyingine tena Akaniambia ndani ya siku 3 nisimuamshe. Nikaa nashangaa. Lakini nikienda kumtikisa nakuta ahemi, yani anakuwa ni roho, yani ni mwili tu.
Yaani unazungumzia kwamba ndani ya siku 3 kwamba alikuwa amelala ndani ya siku 3 bila kuamka.
Ya, alikuwa amelala ndani ya siku 3 bila kuamka.
Na wewe ulifuatisha ushauri wake kwamba hukumwamsha au ulijaribu kwenda kumwamsha?
Ilipita siku ya kwanza sikumuamsha, lakini siku ya pili ikaniwia wasiwasi kwa sababu kitu ambacho sikuzoea. Alikuwa tu ananiambia labda siku moja nisimuamshe na naacha kumuamsha na kuja kuamka mwenyewe. Lakini siku ya pili ikanibidi niende nikamuamshe. Kumtikisa nakuta ni mwili tu kama vile mfu, yani kama marehemu. Kwa hiyo kile kitendo kilinipa wasiwasi sana.
Ukachukua uamuzi gani baada ya kumuona yupo katika hali hiyo? Unajua ni jambo la ajabu sana kwamba mtu analala ndani ya siku 3 afu ukifika ukamwamsha amki, ni jambo ambalo unaweza ikachukulia mtu amefariki. Wewe ulichukua uamuzi gani?
Cha kwanza nilimfuata jirani ambaye alikuwa mtu wangu wa karibu. Nikamuita ili aweze kuja kumwangalia. Akaniambia mbona mtu ameshafariki? Kwa hiyo nikabidi nipigie ndugu zake simu wakiwemo wazazi wake. Wakaja pale tukakaa siku ya tatu alikuja akaamka mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zake wakatawanyika, lakini wenyewe pia walitoka katika sintofahamu. Baada ya hapo aliniingiza ndani akaniambia nilikwambiaje kuhusu kutokuniamsha? Na kwa nini umepigia ndugu zangu simu waje waniamshe? Nikamwambia nilikuamsha kwa sababu nilikuona kama vile umefariki. Akaniambia nikikwambia usiniamshe ni usiniamshe. So mpaka uende kuleta watu ili ijulikane vipi. Basi sawa, nikaona ni kitu mwenyewe labda ni amependa, lakini nikaa na wasiwasi mkubwa sana.
Kwa hiyo yeye hakukuelezea sababu ambayo ilimpelekea mpaka akalala ndani ya siku 3 na akawa katika hali kama ya mtu ambaye amefariki.
Nilikuwa na mdadisi lakini hakutaka kuniambia chochote kile. Basi mimi nikaamua kuachana naye. Lakini siku zinavyozidi kwenda unakuta saa nyingine nimelala, nikishtuka usiku simuoni. Siku nyingine analala nje. Kwa hiyo ikanipelekea kuwa na wasiwasi. Alafu nikivuta picha nyuma unakuta nakaa na vikao na watu wamevaa suti nyeusi, wamevaa mapete ya ajabu. Nikajua kwamba huyu sio mtu mzuri. Baada ya hapo ule mtu nilikaa naye ndani ya miaka 2. Nilikuwa na ujauzito wake. Tukabahatika. Kwanza nikaa naona vitu vya ajabu ajabu, nilikuwa ni mjamzito, mara saa nyingine naota nakuja kutolewa mimba, mara vituko vituko tu visivyoeleweka. Ndio hivyo nikiona namuuliza ananiambia mambo mengine niachane nayo. Basi nikaa namuomba Mungu mpaka pale Mungu alinijalia nikajifungua mtoto.
Unajua wakati tunaanza ulisema kwamba umeolewa na mtu ambaye ni Freemason, na picha ambayo watu wengi wanaipata kupitia watu hawa ambao wanafahamika kama mafreemason, mara nyingi inasemekana wanakuwa ni watu ambao wanatoa kafara labda za watu mbalimbali. Sasa wewe katika maisha yako mpaka ukamtengenezea picha kwamba huyu jamaa niliyekuwa naye ni Freemason, kuna kafara zozote ambazo zilikuwa zimemzunguka mtu huyo ambaye ulikuwa unaishi naye kama mpenzi wako ama mume wako? Maanake ndani ya miaka 2 ni kama mume wako huyo tayari.
Ni kweli kwa sababu nilibahatika naye kufunga ndoa. Kabla sijajifungua kwanza, advertising nilizoziona na nikajua huyu mtu sio mtu mzuri. Kwanza alifariki mama yake ndani ya mwezi mmoja alifariki watu karibia 4. Alifuatia mama yake, tukakaa kidogo, akaja akafuatia baba yake. Kwanza alipofariki mama yake nilimtia moyo kama mume. Nilipomtia moyo lakini nilimuona kama vile hana nanilio yoyote. Okay, nikaona tu ni kitu cha kawaida. Akaja akafariki baba yake. Tukakaa kidogo tena, akaja akafariki dada yake, akafuatia kaka yake. Kwa hiyo kitu kilinishangaza. Nikaona mbona katika familia moja wamefariki watu wote hao.
Wote hao walifariki ndani ya mwezi mmoja au ni muda gani ambao unaosema?